Dula.
Oa.
Unasikia Dula? Ah. Mwanangu tafute hela, alafu hela ukishatafuta fanye vitu vya msingi. Mfano mimi nikipata hela za maana serious, mimi nakula na wanangu.
Hold up.
Siwezi kumpa hela yangu mimi mwanamke, never ever.
What are you saying?
Unakuja kuwaje?
Sio ngoja kuaje, serious mimi nakwambia. Mwanamke atakula hela zako zikiisha, inabidi naye achukue hela zake ale.
Okay.
Yaani sio mkatafute tena zingine. Anakula hela zako zikiisha, anachukua hela zake na anaanza kula. Sio mnakula,
Sasa tusiandikie mate.
Anakula
Kwa hiyo ukipata hela tunaanza kula sisi.
anakula na wana washikaji zake sisi.
Sasa nipate hela ni hela nani mwanangu? Yaani pekee wanawake kati kuna wana.
Na huo ndo urasta
Mwanamke ambaye anaweza kula hela yangu peke yangu ni Maza tu.
Nyie Rastafarians. Rastafarians never die, never lie. Umetisha. Huo ndo ndaro.
Sasa kwani yeye mlikuwa mna kipengele gani?
Si tupo tu hapa.
Amtoke wewe. Hebu wewe. Eh, mwanangu Dula.
Eh.
Unaona nani?
God have mercy upon us.
Naumiza kichwa ni zawadi gani nitakayokupea my love. Mimi nataka wewe ufurahi. Naumiza kichwa ni zawadi gani nitakayokupea my love. Mimi nataka leo ufurahi.
Ngapi dada?
What I did give in a real fake I just say back am. How you go send me money then I spend money then you can't pay back am.
I got commitment issues, but I'm trying to fix that for you.
I'm recording. I'm recording. I'm recording. That's why I was recording.
God have mercy upon us.
I'm recording. I'm recording. That's why I was recording. I'm recording. I'm recording.
What?
I'm recording. I'm recording. That's why I was recording.
If I afford that bag that you want, then I will lick that for you. I wanna be there for you.
Sasa hivi yani nyinyi mnachopigizana kelele nyumbani pale ni kitu cha kusomea. Ndio maana hata mzee sasa hivi mimi nimemwambia tu akinipa hela, kwa sababu issue ya kusomea unatakiwa uchague kitu ambacho kitakusaidia baadaye.
Chenye kina ajira na vitu vyenye vina ajira vya kusomea vipo vingi sana.
Ndio maana mimi Ndio maana mimi nikasema yani hapa piga ua nisomee uandishi wa habari.
Amejitambua, amejitambua.
Kwa sababu
Sasa hapo ungepiga tu hiyo kuua unajisumbua. Uandishi
si media sasa hivi ziko nyingi, naweza nikapata kazi sehemu yoyote.
Nenda ITV, nenda TBC, nenda Zuku, kila television najua kama kuna cheti changu pale.
Umekucha. Utalipwa shilingi ngapi?
Na huyo alifaulu vizuri.
Kwanza sio kulipwa, kazi utapata wapi? Labda ufungue media yako.
Na wenyewe ukifungua utashindwa kujilipa, maana ama utakachopata uko tayari kujilipa sifuri.
Huyu mwenyewe ana media, huyu si ana media, huyu hapa ana media.
Nani TX online.
Na sitaki mtu mwenyewe na edit, mwenyewe na shoot, mwenyewe na hoji, mwenyewe Na mwenyewe napata hasara.
Na ni wewe mwenyewe unapata hasara.
Hamna kazi.
Yaani kwa hiyo kazi umechagua vibaya, ila vipo vitu ambavyo ukisomea ajira unagombania.
Hapa
Unadanganya. Vipo vingi sana.
Kizuri ndio hicho, si bado sijalipiwa ada, ndio maana nikaja hapa niseme nyinyi hata nyinyi mnishauri.
Hapo ndo umechagua uamuzi sahihi.
Basi yeye hata nikasomee udereva. Yaani niwe hata naendesha mabasi yale ya mkoani, si wanalipwa vizuri. Nisomee hiyo.
Yaani usomee udereva.
Kusomea vipo vingi vyenye ajira.
Hataki kazi. Hataki kazi.
Sasa udereva huu.
Kuna kampuni gani ya basi mimi sijapeleka leseni yangu?
Ile kampuni ulisema kampuni gani ile?
Sikufichi, sio kampuni. Saizi hata ukitaka sijui cheti cha UKWATA bila leseni ya udereva
Kila mtu dereva.
Umesema saizi
Hamna mtu ambaye sio dereva.
Kuna nini? Kuna ile ofisi ile pale. Madereva ni wengi kuliko magari.
Si ndio hicho? Yaani
Madereva 62, magari mawili.
Yaani kuna hadi dereva wa madereva.
Kuna mtu hadi hajawahi kushika stelingi mwaka wa tatu sasa.
Utamlipa?
Sasa mimi naona kama hizo kazi, kwa sababu hata nikisema eti nisomee labda nisomee.
Wewe nisikilize mimi. Mambo ya kusomea hapo mengi sana ambayo yana ajira. Ajira nje nje.
Mengi
Unagombaniwa. Hayo ndio mambo ya kusomea.
mengi mno, mengi mno.
Basi au na nisema mimi nilitaka nisomee sheria.
Haya.
Sheria, lakini sasa nikaona muda mrefu.
Jamani.
Sasa hapo mimi nitasomea nini? Kwa sababu sheria
Wewe unavyoniona mimi hapa nikikaa mahakamani hakuna mtu anaonigusa, hata uwe umeua vipi, ninavyoijua sheria.
Huyu ni mwanasheria amesomea Mzumbe. Wewe umechukulia wapi?
Ndugu yangu mimi nisimfiche. Kwanza tuweke mfano hai.
Ehe.
Huko Goba hii kuna mahakama ngapi tangu umezunguka? Kama sio unakutana na vibanda vya chips.
Wapi?
Haya, utamhukumu nani?
Na watu saizi hawakosei.
sasa wanakupangia kazi ukimaliza
Mtu akikosea anaombana misamaha.
Hamna mtu ambaye ajui sheria. Ukiiba kosa, mtu haibi.
Kila mtu
sasa hizo kazi za kusomea.
Mimi ninachokushangaa dogo ni anahangaika na makazi ya ajabu wakati kuna mambo ambayo ukiyasomea ajira zipo nyingi.
zipo.
Sasa ndo maana nikae na nyie hapo wote mna akili timamu. Labda kasoro huyu au huyu hapa. Ila mimi najua wote hapa si mna akili timamu.
Ni uhakika mimi.
Ndio maana nikasema hivi, basi hata nisisomee niende jeshi.
Haya.
Niende jeshi.
Wewe utakufa huna kazi.
Yaani katika mwaka umeamua ujinyime kazi ni huu.
Wewe
Lini? Lini jeshi?
Hebu mwambie jina langu la utani mimi naitwa Afande nani?
Afande TX.
hapa ni 6.
Basi.
Usiniruke, usiniruke. Wape, mwambie.
Kopro. Kopro.
Haya, sasa hivi huyu nimepaka twende kulia.
Aya, mimi kuhusu sergeant nikaage kimya. Niko hapa mtaani.
Sasa yaani mimi lengo mngeniambia jamani kitu gani ambacho natakiwa
Zipo.
Mimi sio kwamba hatuwezi kukwambia, sawa?
nisomee.
Umekuja tena wakati sahihi na ni mapema, hujachelewa.
Ndio.
Kwa sababu zipo karia ambazo ukizisomea kazi ziko nje nje, ajira ziko nje nje.
Zipo nje nje.
Na hizo ndo za kuwahi.
Nyingi. Ukiingia Google hivi, ukiingia kila chuo hivi, kila chuo kinatoa. Unapitia ajira nje.
Basi nisomee basi nani, basi kazi tu zile rahisi nisomee hata ule usekretari.
Haya.
Sekretari kwa sababu si kila ofisi inahitaji mtu wa nani.
Una shepu.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Sasa si wana issue si ni usmart.
Ndugu yangu, kuna sehemu unaenda unakutana na secretary wa kiume.
Sasa huyu anataka wewe mimi mwenyewe
Utampokea nani? Utakuwa wa kwanza wewe.
Nimenyimwa kazi.
huyu sawa. Huyu hapa mwaka 2012 wanaume wengi walisomea usecretary.
Nimenyimwa kazi. Alikuwepo.
Wapo wengi mtaani. Sawa.
Tumaliza na watu wengi wakina Shimnani sijui wapi wamejigaga kwenye vibanda vya chips, mimi nimejitupia huko.
Basi au kama mimi hizi mambo mimi nisisome, nimwambie tu mzee anipe hela nifungue saluni.
Haya.
Sasa si kila kitu mnakataa jamani.
Sio unataka kujinyima ajira wewe.
Mfano mzuri wewe, mfano mzuri ni wewe.
Aya.
Umenyoa lini?
Wewe umenyoa lini?
Na muda lakini sasa si watu
Wewe umenyoa lini?
Asikumbuke
Huyu haya.
wanabadilishana.
Ni ajira ngapi za saluni watu wamekosa vichwa?
Muulize nilikuwa naitwa nani? Muulize.
huyo hapa.
Huyu hapa sawa.
Mwambie nilikuwa naitwa nani?
Alikuwa anaitwa Cutting Obama.
Ulikuwa una sababu.
Yaani kuna mkono nikiweka hivi, nikikuangalia hivi, nikifanya hivi, nikirudisha hivi.
Wewe.
Yaani gusa mimi.
Saizi yuko huku.
Saizi watu wanafuga marasta, saizi ndio hivyo watu tumeamua tujiwekeze kwa kofia hivyo. Mtu hana hela.
Sasa mimi naona kama kazi zote ni basi nani basi ualimu, ngoja ualimu si watoto wanazaliwa kila siku.
Sio kazi zote. Hicho ndio nakukatalia. Wanazaliwa ila hawakuhitaji wewe. Wanazaliwa na wanasoma bila wewe.
Jamani, huoni hata mifano? Wewe utamfundisha nani unapohisi saizi? Eti wewe kuna kitu mfano.
Sikia Mwalimu Dula. Mwalimu Dula sikiliza.
Naam. Saa huyu hapa.
Na.
Saizi ameamua kufundisha mambo ya dini.
Mimi Mazinde juu kule nina vyeti vizuri niliwahi kufundisha nikapata vizuri, lakini saizi ajira sipati. Sijui fedha huko nimefundisha.
Mtu uuliza mtaalamu wa kufundisha maarifa ya jamii shule za msingi zaidi nani?
Huyu hapa Mpimbwe zima ya kuoga wanamheshimu.
Lakini sasa hivi
Nani anakupa heshima?
Sasa mimi hapo naona zote nishataja.
Hapana, hapana, ajira zipo.
Labda
Mdogo wangu hicho usikate tamaa. Mambo ya kusomea mbona na ajira za nje nje yapo mengi, mtaani mengi. Jamii imeyatelekeza, wewe ndio unaenda kuyasoma.
mimi yani kazi zote mimi nishataja. Yaani labda udokta tu ndo umebaki. Kwa sababu vyote nishataja, nisomee basi
Jamani.
Watu wanavyofuata madati saa hizo watu
udokta.
Saizi wewe utaumwa nani kaumwa?
hawaumwi ndo.
Wewe mara mwisho umeumwa lini? Mfano mzuri wewe.
Kwa mfano uko hapa hapa.
Mfano yeye, wewe umeenda lini kuwaungisha hospitali?
Sasa mnanichanganya, nisomee nini sasa? Nisomee nini? Kila kitu ninachosema
Somea kitu ambacho kina ajira.
Viko vingi.